Msimu wa mashindano ya Ritta Kabati Challenge Cup tayari tumeshaanza, na kwa kweli Ritta Kabati Challenge Cup sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa tatu, na maana nia na madhumuni ya kuanzisha Ritta Kabati Challenge Cup ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji vya vijana wetu waliopo katika mkoa wa Iringa na kuviendeleza ili waweze kupata ajira. Kama tunavyojua kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya. Na toka tumeanza mashindano ya Ritta Challenge Cup, mafanikio makubwa sana yameweza kujitokeza. Kwanza kabisa, vijana wengi wameweza kuchukuliwa katika vilabu mbalimbali vya daraja la kwanza, la pili, la tatu mpaka ligi kuu. Safari hii wamepatikana vijana watatu, na vile vile vijana wengi wameweza pia hata kucheza nje ya nchi, kwa mfano South Africa, na vijana under 18 ambao walikuwa wameshiriki katika michezo hii wameweza kwenda kucheza na kupata shule kwa ajili ya kuendelezwa vipaji vyao. Kwa hiyo ni ligi ambayo imeleta mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu wa Iringa. Sasa hivi tunaendelea katika msimu wa tatu kama tulivyo katika ratiba. Kombe hili limeweza kutambulika kimkoa mpaka kitaifa, na sasa tumeshaanza maandalizi. Mwenyekiti na kamati ya mashindano tayari wameshasajili timu katika mkoa mzima, ambapo tunategemea sasa tutaanza uzinduzi wa kombe hili. Ilikuwa ifanyike tarehe 15, lakini kutokana na ratiba ya kwangu nitakuwa nje ya nchi wakati huo wa tarehe hiyo. Sasa nimependekeza, nimewaomba kwamba tuzindue tarehe 22 ili sasa tuanze kushindanisha. Nina imani kabisa timu nyingi sana zimekuwa na hamasa kubwa kutokana hasa na ambavyo kamati huwa inafanya maandalizi mazuri na kuhakikisha kwamba kwanza kabisa zawadi ambazo huwa zinatolewa zinatolewa kwa wakati, na vitu vyote ambavyo huwa vinaahidiwa na kamati ya mashindano huwa siku zote havina ubabaishaji. Na nishukuru sana kamati ya maandalizi, nishukuru sana viongozi wa soka wa mkoa, wa wilaya zote ambazo huwa tunashirikiana nazo katika maandalizi ya ligi hii, ambao kwa kweli kutokana na mshikamano wao umefanya sisi sote hii ligi ikawa na mafanikio na maendeleo siku zote. Na nina imani safari hii timu ambazo zitashiriki basi pengine tutapata mafanikio zaidi. Wito wangu ni kwamba viongozi wa chama, viongozi wa serikali, wabunge, bila kujali itikadi zetu, jambo hili ni jema na tumeona limekuwa likileta mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu. Basi tuungane ili tuweze kufanya vizuri zaidi, tuweze kufanikisha zaidi, ili vijana wetu waweze kujiajiri kupitia michezo, kwa sababu pia hiki ni kiwanda, kwamba tunapotengeneza hiki kiwanda tunategemea vijana wetu waweze kujiajiri, waweze pia tuweze kuibua pia vipaji vyao ambavyo kwa kweli pengine wanakuwa navyo lakini hawajui jinsi gani ya kuviendeleza na kuhakikisha kwamba tunabadilisha sawa na vinakuwa ajira. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana tukiona Watanzania wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi, Watanzania wanaingiza pato kupitia michezo. Kwa hiyo hata sisi tunatamani, lakini peke yangu siwezi, lakini nina imani kabisa kama taasisi, viongozi mbalimbali watashirikiana, tuna imani kabisa tutatengeneza timu nzuri ya mkoa, na nina imani haya mashindano hata ya hii ligi kuu yameleta hamasa hata kwa wafanyabiashara wengi, wameweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo mimi naona kwamba kupitia hii michezo hata wafanyabiashara mbalimbali basi tuungane nao kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana wetu ambao watajichezea mkoa wetu, na tutaleta mafanikio makubwa kupitia michezo katika mkoa wetu. Sasa hivi ukizungumzia Iringa, ukisema tu Kamwene, wanajua timu ya Lipuli ilifanya mambo mazuri. Kwa hiyo sasa na sisi tujifunze kupitia hiyo kwamba hata mkoa wetu umetangazika kimataifa, kwa sababu hata kwenye TV unaona hata wazungu wanasema Kamwene, kwa sababu kupitia michezo tunaepuka na vitu vingi. Vijana wengi wanakuwepo katika michezo, wanaepuka hata kwenda kufanya maasi makubwa, pengine hata wanajiepusha kuvuta madawa ya kulevya, kwenda kutumia, kwenda kufanya mambo ya ngono ambayo katika mkoa wetu wa Iringa bado tuko juu kwenye maambukizi. Na katika michezo hii huwa tunajitahidi kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na vijana hasara za kutumia madawa ya kulevya. Tunawafundisha vijana kuepukana na mambo ya ukimwi ambao umekuwa tishio sana katika mkoa wetu. Lakini kuna vitu vingi wanajifunza, hata afya pia vijana wengi wanafundishwa kwamba wacheze michezo, wafanye michezo asubuhi kwa ajili ya afya zao ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo nina imani kabisa Wananchi wote, na nishukuru pia hata wanamichezo, waandishi wa habari ambao kwa kweli bila wao sidhani kama haya mambo yangefanikiwa, kwa sababu wamekuwa wakitumia jitihada kubwa sana. Tumekuwa tukishirikiana nao siku zote kuhakikisha kwamba hii ligi inatangazika kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata watu hata vijijini kote ukiuliza habari ya Ritta Kabati Challenge Cup sasa hivi inatambulika.